Jukumu kubwa la wasaidizi wa sheria ni kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ambao wanahitaji huduma hiyo. Ili kukamilisha adhma hiyo, taasisi zinazosimamia sekta ya sheria na wahusika wake zimekuwa zikichukua kila jitihada kuhakikisha wanawajengea uwezo na mazingira mazuri wasaidizi wa sheria ili kufikia lengo lililokusudiwa. Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kupitia Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria kwa kushirikiana na taasisi nyingine mbalimbali zimekuwa zikikamilisha jukumu hilo kwa njia tofauti, ikiwa ni pamoja na kuwapatia mafunzo wasaidizi wa sheria ambayo yatawapa uweledi wa kutekeleza vyema majukumu yao. Sister Petronila Mushi, mratibu idara ya maendeleo Jimbo la Katoliki Zanzibar, akifunga mafunzo ya wasaidizi wa sheria, amesema wasaidizi wa sheria ikiwa watapatiwa mafunzo hayo mara kwa mara watakuwa ni msaada mkubwa katika kuielimisha na kuisaidia jamii ambayo imekuwa ikikabiliwa na changamoto tofauti za kisheria.
Kuona kwamba tunafanikiwa kwa asilimia kubwa kutimiza malengo yetu ambayo ni kuelimisha jamii katika nyanja zote ili waweze kuwa na maendeleo ya kisaikolojia, ya kimwili, ya kiroho na hata ya kiuchumi. Na katika kutimiza hilo tumekuwa pia na wadau mbalimbali na wafadhili wetu ambao wamekuwa wakitusaidia. Idara hii imekuwa ndio iliyotusomeshea hawa wanasheria, wasaidizi wa sheria tulionao hapa, na wamekuwa wakifuatilia kabisa maendeleo yao na kazi zao wanazozifanya katika sheria mbalimbali. Wanapopata haya mafunzo hatuwaachi tu, tunaendelea kuwasaidia na hivyo kuwakumbushia mara nyingi ili waweze kukumbuka na waweze kuwa na ufanisi hasa tija katika kazi zao. Na kwa kipindi hiki cha siku 5 nimeshuhudia wakikumbushiwa yale yote waliokuwa wamejifunza kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita, pia kufundishwa mambo mapya kabisa.
Ndugu Salma Suleiman Abdullah, mkuu wa divisheni ya usajili na uratibu, idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria, akiwa katika kufunga mafunzo hayo, amesema mafunzo yatawasaidia wasaidizi wa sheria kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu zilizopo kisheria, huku wakielezea hatua wanazozichukua kuhakikisha wanaongeza idadi ya wasaidizi wa sheria ili wananchi waweze kufikiwa na kupata huduma hiyo kwa wakati.
Idara kama idara inalenga kwamba hawa wasaidizi wa sheria ambao wamepatiwa mafunzo waweze kufanya kazi zao kwa mujibu wa miongozo, taratibu za nchi, lakini na sheria zinavyoelekeza. Hali kwa ujumla ya utoaji wa huduma ni mzuri, ila kwa baadhi ya sheria bado tuna upungufu wa wasaidizi wa sheria, na hili kama idara tumeliona. Kwa hiyo kwa sasa idara imejiwekea mkakati kuhakikisha kwamba sheria zote za Unguja na Pemba zimefikiwa na wasaidizi wa sheria. Wito wangu kwa jamii kuweza kuwatumia hawa wasaidizi wa sheria. Wasaidizi wa sheria wapo, wanatambulika kisheria kupitia sheria ya msaada wa kisheria namba 13 ya mwaka 2018. Kwa hiyo wanajamii nawaomba waweze kuwatumia hawa wasaidizi wa sheria ili kuweza kuwatatulia changamoto zao ambazo zinawakabili, ikiwa masuala ya migogoro ya ardhi, ikiwa masuala ya madai, ikiwa masuala ya talaka, lakini vile vile masuala ya huduma. Kwa hiyo wapo wasaidizi wa sheria, watumie ili kuweza kuondoa changamoto zao.
Nao wasaidizi wa sheria waliopatiwa mafunzo hayo wameziomba taasisi zinazowasimamia kuongeza mashirikiano pamoja na wananchi wenyewe kuwa tayari kuwatumia wasaidizi hao kwa lengo la kutatua changamoto zinazojitokeza katika hali ya urahisi.
Mpaka sasa tunaona kwamba kidogo jamii ishaanza kupata ule mwamko kuhusiana na masuala ya kisheria. Hivyo tunaomba ushirikiano kupitia vyombo vya habari na mambo mengine kuweza kufikisha hii elimu, kwa sababu ni jambo muhimu sana. Unakutana na mtu labda anafanya jambo, lakini ukiliangalia kiundani lile jambo, yeye atahisi kwamba ni la kawaida, hii yani tunafanya kitu kimazoea, lakini unakuta kwamba lile mwanzo linakuwa halina athari, lakini baadaye linaweza kuleta athari kubwa sana kwa jamii.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wasaidizi wa sheria kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali kuweza kuwafikia na kuwapa elimu na kuwatanabahisha ni jinsi gani wanatakiwa wawe na jinsi gani wanatakiwa wanapokutana na changamoto waweze kufika katika vyombo vya sheria pamoja na mamlaka zinazohusika na masuala haya ya kisheria.
Wito wangu mimi kwa jamii haswa sasa kuwa na ushirikiano katika kuleta kesi na vile tukienda kutoa mafunzo pia wahudhurie katika mafunzo hayo. Pia idara ya maendeleo ya katiba na sheria wawe na ushirikiano na sisi, kwa sababu bado ndo hasa tupo wachanga na hatuna uweledi zaidi na hichi kitu. Kwa hiyo kama mfano inatokezea kesi saa nyingine, tunaomba tuwe na ushirikiano nao zaidi, watunge mkono ili kuweza kutatua zile kesi au kwenda kutoa mafunzo, tuwe tunashirikiana nao, tuwe pamoja nao ili tuangalie wapi tumekosea na wapi tumefanikiwa.
Mafunzo hayo ya siku 5 yametolewa na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria kwa kushirikiana na Idara ya Jimbo Katoliki la Zanzibar, ambapo wasaidizi wa sheria 12 kutoka wilaya ya Kati na wilaya ya Magharibi A wamepatiwa mafunzo hayo, ikiwa jumla ya mada 10 zimewasilishwa na kujadiliwa, ikiwemo mada ya sheria ya mahakama ya kadhi, utaratibu wa utoaji wa msaada wa kisheria vizuri, kanuni ya usafi na adhabu ya papo kwa papo, misingi ya haki za binadamu na msaada wa kisheria. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.